Bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje mwana Hot Data 24 na mwana New Trending, the biggest issue ambayo inachukua nafasi kubwa sana katika mitandao ya kijamii. Ni jambo ambalo limeweza kutokea hapa Tanzania kwa kuweza kupata mshiriki mpya kwenye mashindano au tuzo kubwa sana duniani za BET au sio bana, ambazo hizi ni tuzo ambazo zinaheshimika kwa ukubwa wake mkubwa sana na zimekuwa ni BET Awards ambazo humu ndani kuna washiriki wakubwa sana kutoka nchi tofauti tofauti duniani kote. So Abigail Chams amepata nafasi ya kuwa artist ambaye anawania katika category ya Best New International Act kwenye BET Awards, ambazo hizo bwana Rayvanny ndo msanii pekee ambaye alishafanikiwa kuweza kuchukua tuzo hiyo kutoka hapa Tanzania, na Diamond Platnumz tumekuwa tukiona mara kadha wa kadha akiendelea kupambania kombe kutaka kuweza kuchukua tuzo hiyo. Na kwa Diamond Platnumz, as yesterday nilivyokuambia bwana, issue kubwa ambayo iliweza kutokea ni yeye kwenda kuperform kwenye Summer Jam, ambayo hii ni platform kubwa sana Marekani na inafanya vizuri sana sana, inayosimamiwa na Hot 97 Radio hii. So ni vitu vikubwa ambavyo vinazidi kutokea, lakini Rayvanny pia atakuwepo kuweza kuhakikisha kwamba BET wanaendelea kumtambua kwa namna moja ama nyingine. Na humo kutoka kuna watu tofauti tofauti, kuna wachezaji kama vile wakina Lamine Yamal ambao watakuwepo na wengine wengi. So ni mashindano makubwa, ni tuzo kubwa ambazo zinaenda kumfanya Abigail Chams aendelee kuwa mkubwa zaidi kama ambavyo anamlinganisha na msanii kutoka South Africa ambaye anaitwa Tyla.